Home. Wacha kelele. Unakaa kama mandege kile watoto ya mandege wana. Na hii we, wacha niwaambie. Hii mambo ya ulevi vijana wachana nayo. Mko na tabia ya ujinga ambayo mimi sitaki. Na naweza, unajua mimi sichezangi. Naweza kupiga kofi hata ushangae. Taki ati kiongozi akiongea mnajibu jibu. Unajibu nini? Na niko na maaskari hapa, hata naweza sema uchukuliwe sai. Wewe. Pala letea, kaa kama wamama. Sio kujileta tu kunywe pombe yako huko ya ujinga alafu ndio uletee sisi. Unasikia? Wewe umesikia? Yes. Hakuna siku mtu ataleta mchezo kwa meeting ya maana kama hii. Wewe unacheza na hata huna nguo, wamekula pesa wamemaliza, tunataka wa revive ili ukae kama mwananchi mwenzako. Uwe unanunua nguo zako mwenyewe. Uwe hata bibi anakununulia kiatu. Ndio kusudi tumeleta huyu manager Tim Wanyonyi. Sio kama maziwa ya jioni imemaliza kaunti hii. Ndio unaona vijana wanatembea wanakunywa changapi kosi hawana kazi. Sasa tunataka kuondoa hiyo mambo ya vijana ili wapewe kazi wakae kama vile wanahitajika. Wamemaliza kazi shule wako na ma C, C plus na hakuna chochote. Ndio tunataka timu ashughulikie hiyo. Na ndio kusudi timu amekuja katika kaunti hii. Huyu ni revival, huyu ndio savior ya hii kaunti. Kwa hivyo na tumesema kiti ya ugavana haiwezi rudi Kimilili tena. Hii ni kiti kubwa katika nani moja peke yake katika kaunti. Inazunguka kila kaunti. Ikitoka saa hii Kimilili inaenda Kanduyi kwa Tim Wanyonyi. Ikitoka kwa Tim Wanyonyi inakuja Sirisia hapa. Ikitoka yes. Harambee! Mimi najua timu anaenda kuchukua tamu ngapi? Na akimaliza Waluke niko tayari. Saa hiyo hii inakuja hapa Sirisia. Chu timu hataenda tena akatishe katikati. Timu tunampeleka 2 term mfululizo. Chu tunajua ile, mimi najua ile kitu iko ndani ya huyu mwanaume. Westlands amechapa kazi paka wabunge wengine tunashangaa. Na ndio tulisema hiyo ujuzi ya Tim Wanyonyi lazima ikuje Bungoma. Watu wa Nairobi wamelilia timu, walitaka timu apaki Nairobi. Lakini sisi tukasema timu kaunti imeanguka.